Ni mwendelezo wa simulizi ya Yolanda na tunakwenda kufahamu kipi ambacho kilimtokea Belinda baada ya kukutwa na Yolanda pamoja na Sesi akichukua mchanga wa pembe nne. Haya yote ni maagizo kutoka kwa mganga wake. Sasa mimi nawe tumekutana hapa kuweza kujua je, Belinda atafanyaje kutoka kwenye himaya ya Mr. Kari, na je atajulikana machoni mwa Yolanda pamoja na Sesi kwa sababu alikuwa amevaa nini hizi nikabu. Langu jina ni Lucas Lumbasi, mtayarishaji ni Asia Zungiza, na msikilizaji ni wewe hapo msikilizaji ambaye nitapenda sana kufahamu unaitwa nani na unasikiliza story hii ukiwa katika maeneo gani. Story nzuri sana ya maisha. Sasa Belinda anatuambia kwamba yani Belinda ile anageuka tu nyuma sasa ili atizame usalama wa kuondoka hapo. Alishtuka kwa kuta Yolanda na Sesi hawa hapa nyuma yake wamesema wanamtazama. Belinda alianza kukimbia. Yolanda akawa sasa anamfukuzia huko anamwambia simama, simama uniambie kwa nini ulikuwa unaizunguka nyumba yetu. Belinda kusimama, ila kwa bahati mbaya alidondosha cheni yake bila kujua. Belinda alienda kupanda taksi iliyokuwa inamsubiri mbele, kisha huyo akatimka. Yolanda aliambulia kuiokota ile cheni iliyodondoka. Akajaribu kuinusa ili ajue kama anaweza kuitambua ni harufu ya nani, lakini wapi. Aliweka kwenye mfuko wake wa suruali akarudi nyumbani. Sasa Sesi alimuuliza Yolanda, vipi umefanikiwa kumjua ni nani? Yolanda akasema hapana, sijamjua. Sesi akasema achana naye, itakuwa tu ni majirani tu na mambo ya Kiswahili. Yolanda akasema Sesi, umesema umemuona mchepuko wa babangu umekuja da, vipi kama ndio yeye? Sesi akajibu, sasa kama ni yeye kwa nini aishie kuzunguka nje? Hebu tuingie ndani kwanza. Basi walifunguliwa geti wakaingia. Sasa msikilizaji, huenda ukawa unajiuliza kwamba mlinzi mdogo alikuwa wapi? Ilikuwa ni pembe. Unajua nyumba hizi, hasa nyumba hizi za matajiri, unaweza kushangaa nyumba imejengwa na pembe 8. Sio hizi za kwetu, hizi za kawaida inajulikana kabisa kona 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 kona. Lakini nyumba za matajiri wenzetu unakuta nyumba ina kona 8 au 9. Sasa uelewi kona ya 4 ni wapi? Kwa hiyo ni kona nje ya geti ili kule Shamsa hawa anaona yanayofanyika yote ndani. Ndio maana alichukua mchanga kona ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sio ndani. Ingekuwa ndani mlinzi lazima angejua tu anaendelea. Kwa walifunguliwa geti wakaingia, walimkuta Auntie Judy sebleni. Judy alipomwona Yolanda alimkumbatia huku akisema asante Mungu, umerudi salama. Tulikuwa na hofu sana kiasi kwamba sijaweza kulala. Vipi, ulikuwa wapi? Yolanda alijibu kuwa nilikuwa nimeenda tu kwa mama kule, kwa hiyo sijali auntie, mimi nipo sawa. Vipi baba yupo? Auntie Judy akasema hapana. Baba yako ametoka kaenda kukutafuta toka saa 1. Hebu ngoja nimpigie nimwambie umerudi. Sasa hapo Yolanda alitazamana na Sesi. Akamwambia Sesi twende chumbani. Walipofika chumbani, Yolanda alikuwa amekasirika sana. Akasema baba atakuwa yupo na huyo mwanamke hotelini muda huu. Ndio maana hayupo nyumbani. Yaani ndio kwanza 7 imepita, yeye kashamuita wara yake aje da. Sesi akasema Yolanda, si umeambiwa babako anakutafuta wewe ama? Yolanda akasema Sesi, akili za kuambia changana za kwako. Hebu fikiria umemuona mchepuko wa baba uwanja wa ndege na tunafika home baba hayupo. Wewe unahisi nini kinaendelea? Basi Sesi alienda kumkumbatia Yolanda. Akamwambia najua unapitia kipindi kigumu sana rafiki yangu, ila unapaswa kutulia na uwe kama msomi, usiruhusu hasira na hisia zikuendeshe. Hapo kidogo Yolanda ndipo alitulia baada ya kupewa maneno hayo yaliyojaa busara. Sasa mida usiku, wakati Yolanda amelala na rafiki yake, alisikia sauti ya ndege ikimwimbia. Yolanda aliamka usingizini, ndipo alimuona ndege kasimama dirishani kwa nje. Yolanda alipomtazama yule ndege, alimkumbuka ndio huyu huyu aliyemuota usingizini, na pia ndio huyu aliyemuona kule Kondoa. Alijiuliza huyu ndege wa nini? Mbona namuona sana hadi ndotoni? Yolanda alisogea dirishani, akafungua kioo taratibu ili ndege yule asiogope.
Yule ndege ndio yule ndege wetu wa ajabu msikilizaji tuliyemwona kule kijijini Kondoa, ambaye ana uwezo wa kuongea pia. Kawaida ya ndege wakiona mtu hukimbia, lakini ndege huyo wala hata hakumkimbia Yolanda baada ya kufungua dirisha, ila alimwambia kwamba pole Yolanda, takusaidia. Yolanda alishtuka kupita kiasi baada ya kusikia ndege kasema kwamba pole takusaidia. Kisha yule airuka zake. Yolanda alibaki mdomo wazi baada ya kumsikia ndege kaongea. Haraka alirudi kitandani kumwamsha Sesi. Akamwambia Sesi, Sesi, amka amka uone miujiza. Sesi akasema, Yolanda bwana, nini bwana, mwenzio nimelala. Yolanda akasema, wewe amka bwana, yule ndege kaje tena na leo tikaongea. Huwezi amini, akasema pole Yolanda. Sesi akasema, umeanza na mindoto yako ya ndege bwana, mniache mimi nilale. Ndege anaongea toka lini? Sesi alikuwa na usingizi mzito, hivyo aliendelea kulala zake. Yolanda wala hakupata usingizi tena baada ya hicho alichokishuhudia. Hakujua acheke ama atetemeke kwa oga. Aliinuka kitandani akaenda kufunua diari yake, akaandika tarehe ya leo na muda ambapo ameshuhudia tukio la ajabu la ndege kuongea. Sasa mwezi mmoja ulipita, mambo yalienda sawa kwa Belinda na mganga wake. Kwa nguvu ya dawa anazoogea kila siku ziliweza kumuita Mr. Kari na penzi likawa shata shata. Mr. Kari akaamua sasa kumchukua Belinda na binti yake Vero ili kuja kuishi na wadau pamoja na yule dereva Selu. Siku hiyo mida ya mchana, Yolanda alikuwa amekaa sebuleni na shangazi yake wanapiga stori zao. Mara mlango ulifunguliwa, akaingia mlinzi huku sasa akiwa na mabegi mawili makubwa. Yolanda na Auntie Judy walishangaa, wakaanza kuuliza kulikoni, kuna ugeni wa nani? Mlinzi alijibu ni baba Mr. Kari amekuja. Mlinzi alitoka zake nje. Yolanda alihisi huenda baba kaleta zawadi, hivyo aliinuka akaenda kubeba mabegi, ila anataka tu kuyaingiza ndani. Mara mlango ulifunguliwa, wakaingia hapo Mr. Kari akiwa akaongozana na Belinda na Vero. Yolanda alishtuka sana hadi mabegi aliachia. Aliita Belinda. Kitendo cha Yolanda kutaja hilo jina la Belinda ndio ilimfanya Judy kujua kuwa huyo mwanamke aliyekuja ndio Belinda na mtoto wake. Judy alimsogelea Mr. Kari akamuuliza kwamba wewe umechanganyikiwa au ndio umefanya nini hiki? Mr. Kari akasema, dada, nilikwambia kuwa nimezaa na mwanamke mwingine na yeye ndio huyo hapa. Maisha lazima endelee bwana, na isitoshe hata huyu Vero ni binti yangu kama alivyo Yolanda. Basi Judy kwa hasira aliinua mkono akamtandika kibao Mr. Kari mbele ya huyo Belinda na binti zake. Mr. alikasirika sana. Akauliza, dada, kwa nini umenipiga? Judy akasema ya kwamba ni aina gani ya tabia ambayo unaionyesha Mr. Kari? Yaani mwezi mmoja tu umepita tangia umpoteze mkeo. Leo hii unamleta huyu mwanamke hapa ndani ya hii nyumba uliokuwa ukiishi na mke wako. Unataka Yolanda ajisikie vipi? Utanisamehe Kari. Siwezi kukuunga mkono kwenye hili na naondoka leo leo, usinijue mie kama dada yako tena. Judy aliingia ndani. Mr. Kari alimkimbilia dada yake huku sasa akitaka amuelekeze ama amuelezee jambo mambo yanavyokuwa. Sasa hapo sebuleni walibaki Yolanda, Belinda na Vero. Belinda alicheka lile cheko la kejeli. Belinda si ndio chawi lenyewe? Chawi la story bwana. Kisha alimwambia mwanae Vero kwamba Vero wangu, tumefika hapa ndio kwenu binti yangu. Msalimie basi dada yako. Vero itabasamu. Kisha akaanza kumsogelea Yolanda, lakini Yolanda alimpiga stop akamwambia usinisogelee binti. Yolanda machozi yalianza kumtoka sababu aliona ni mapema sana babake kuyafanya hayo. Belinda alipoona Yolanda analia, alimuuliza kwamba unalia nini binti yangu eh? Umemkumbuka mama yako? Au umefurahi kupata mama mpya? Au unalia sababu ulinikejeli kuwa mimi ni mchepuko na leo unaniona ndani ya mjengo? Yolanda alijibu kwamba ndo mamia nyumbani kabisa ni baada ya mamangu kufariki. Aha, kumbe ndio kufa kufana au sio? Belinda akasema, oh, nimefurahi kuona binti yangu najua misemo vizuri sana. Haya, nisalimie basi mama yako mpya. Yolanda akasema, nikusalimie kama nani? Hem, niambie. Belinda akasema, a si ni kama mama yako mpya eh? Yaani mke mtarajiwa Mr. Kari. Yolanda akasema, okay. Umeweza kuja hapa kuishi kwenye nyumba aliyokuwa akiishi mama yangu, ila nakuhakikishia utaondoka kama ulivyokuja. Na kingine, kuolewa na baba yangu msahau.
Yolanda alisema ya kwamba yani unajiaminisha na nini we binti mdogo eh? Kama baba yako kaweza kunileta hapa basi tegemea lolote. Kwa sasa mimi nitakuwa mpole kwako hadi siku utakaoshuhudia tukiingia kanisani mimi na baba yako kula kiapo. Yolanda akajibu never. Yolanda kwa hasira alichukua simu yake akatoka nje huko analia. Auntie Judy naye alipanga nguo zake akatoka nje na begi. Mr. Kari alikuwa anamfuata nyuma huku sasa anamwambia, nisikilize dada, usiponielewa wewe hata Yolanda hatonielewa. Judy alipotoka nje akamkuta Yolanda amesimama huko analia. Judy alimuita akamwambia Yolanda njoo. Yolanda alipomuona shangazi yake alimkimbilia huko analia, akasema kwamba usiondoke auntie, sitaweza hii vita peke yangu. Sasa Yolanda, Judy akasema ya kwamba mama yako kabla hajafa alinikabidhi wewe, hivyo kama utaridhia tuondoke twende Moshi binti yangu, itakuwa ni vizuri sana. Basi Mr. Kari kusikia hivyo aliingilia akasema, binti yangu hawezi kwenda popote, nitaongea naye na naamini atanielewa. Judy alimtazama tena Yolanda akamuuliza, unataka kubaki ama tuondoke? Yolanda kujibu kitu. Aliinua begi la anti yake akalipeleka kwenye gari, kisha alimwambia Auntie Judy, twende nikupeleke uwanja wa ndege. Auntie Judy alimgeukia tena mdogo wake Mr. Kari akamwambia kwamba Mr. Kari, nakukumbusha tu, Shamsa alibadilisha dini kwa ajili yako. Alidiriki kukubali kutengwa na ukoo wake sababu ya kuishi na wewe, tena akiwa Mkristo. Leo hii ana mwezi tutokea afumbe macho yake, tayari umemleta mwanamke mwingine. Umeujeruhi moyo wa binti yako Yolanda kweli? Mr. Kari akasema, dada, hata Vero ni mwanangu pia, usisahau hilo. Auntie Judy akasema, ni wewe mwenyewe ndio uliamua kumficha huyo mtoto. Iweje leo umfichue baada ya mkeo kufariki? Kwani usingeweza kumpa kila kitu huko huko tu alipokuwa? Kwa nini umlete hapa kwenye maisha na miliki ya Yolanda iliyojengwa na mama yake mzazi? Auntie Judy alienda kupanda gari, wakaondoka zao na Yolanda. Msikilizaji, mpaka kufikia hapa tunaendelea, lakini mnaomba niambie, kosa ni la Belinda ama ni la Mr. Kari kuificha familia ya kwamba ana mke na mtoto ama ni Mr. Kari kuzaa nje? Kosa ni la nani hapa? Tunasonga mbele. Mr. Kari alibaki amesimama huku anayatafakari maneno hayo mazito aliyoambiwa na dada yake, ambayo kiuhalisia amebeba ukweli mtupu. Alikuja Belinda akamkumbatia kwa nyuma akamwambia kwamba usijali baby, baada ya muda wote wawili watakuelewa tu, wape muda kwanza. Mr. Kari aliitoa ile mikono ya Belinda iliyomkumbatia, kisha alimwambia kwamba anatoka kidogo, dada wa kazi atakuonyesha chumba. Basi Mr. Kari alipanda gari akaondoka. Belinda alijisemea kwamba anatakiwa kwenda kuoga dawa haraka, naona sasa imeanza kushuka nguvu. Sasa huko Yolanda alimfikisha anti yake uwanja wa ndege. Kabla hawajaagana, Auntie Judy alimuuliza Yolanda kuwa unataka kubaki au tuondoke wote? Sema kilichopo moyoni mwako. Anti, najua ni ngumu sana kwangu kuishi na mwanamke mwingine nyumbani kwetu, ila siwezi kumpa ushindi wa mwanamke, hivyo nitabaki hapa hapa hadi nihakikishe nimemtoa kwenye ile nyumba. Sawa, mimi nimeshindwa mwanangu, acha niondoke, ila ukinihitaji muda wote wewe nipigie tu simu au njoo Moshi, sababu kwa hiki alichokifanya baba yako sitakuja kukanyaga hapa kwenu tena hadi yule mwanamke aondoke. Najisikia aibu sana, naona kama Shamsa ananisuta huko aliko. Basi anti, usijali, mimi nitahakikisha tu tunaweka kila kitu sawa, niamini. Sawa mwanangu, kwa heri na Mungu akulinde. Amina. Basi waliagana hapo, kisha anti akaingia uwanja wa ndege. Baada ya Auntie Judy kuondoka, Yolanda alijiinamia kwenye gari akaanza kulia sana. Alijiona kama amekuwa mkiwa, yani yupo peke yake. Alijua ni sehemu ipi ambayo huwa inampa faraja akiwa na huzuni. Basi aliwasha gari akaelekea huko. Sasa upande wa Kondoa kwa mzee Timba Timba, siku hiyo bwana mzee huyo alikuwa anafanya kazi zake na kuhudumia wateja kama kawaida yake. Akasikia sauti ya mtu analia huku sasa anaomba msaada ikitokea chumbani kwake. Sauti hiyo alikuwa anaisikia yeye tu, wale wateja wala hata hawakuisikia. Mzee Timba Timba aliinuka akaingia chumbani. Alipofika aliinama chini ya uvungu wa kitanda chake, akaitoa ile chupa ambayo ndani yake wamemfungia nani? Shamsa. Alimkuta Shamsa akiwa ameshaamka kutoka kwenye usingizi wa kifo waliokuwa wamempa.
na sasa ndio anaita kuomba msaada. Mzee Timba Timba alicheka sana, akasema kwamba haya, umeamka eh? Sasa ni muda wa kuona yale yanayoendelea nyumbani kwako kabla ya kifo chako. Haya ndio maagizo niliyopewa na mke mwenzio. Shamsa alishangaa kusikia hilo neno mke mwenzie. Alianza kurukaruka mle ndani ya chupa huku akisema, nitoe humu mzee, sielewi kitu mimi hapa. Nipo wapi jamani? Mzee alicheka akamwambia, upo mbali sana. Huko nyumbani kwako kwenye macho yao wewe umeshazikwa, hivyo wewe huko ni mfu. Sasa tulia kwanza uone unaotakiwa kuona, kisha utapumzishwa milele. Shamsa maskini alilia akasema, hapana, nifungulie niende, binti yangu na mume wangu atakuwa na huzuni sana, naomba unitoe humu. Alilia sana Shamsa, ila haikusaidia kitu. Yule mzee alienda kuiweka ile chupa kwenye kona ambapo mbele yake alikuwa kafunga kitambaa cheupe kama runinga hivi. Akasema, haya, jiandae sasa kuona kila kitakachojiri nyumbani kwako. Kisha mzee Timba Timba alitoka akafunga na mlango. Shamsa hakuelewa lolote. Aliendelea kuita msaada huko analia. Ghafla alipotizama kwenye kile kitambaa cheupe, ilianza kuonyesha nyumba yake ile ya Dar. Shamsa alishangaa sana. Yaani ilikuwa ni kama TV. Ilianza kuonyesha kilichotokea leo huko nyumbani. Mume Mr. Kari kampeleka mwanamke mwingine hapo nyumbani, na mwanamke mwenyewe ni Belinda yule aliyekujaga kwake akijifanya ndugu. Shamsa alishtuka sana akasema, hapana mume wangu, huwezi kunifanyia hivyo. Hapana mume wangu, nipo hai sijafa. Shamsa aliongea kwa sauti, alidhani labda atasikika kwa Mr. Kari. Alilia sana. Leo ndo akajua kumbe yule Belinda ni mwanamke wa mumewe na wamezaa hadi mtoto, wala hakuwa ndugu kama alivyojitambulisha. Sasa ndo alielewa neno mke mwenzio ambalo alitajiwa na mganga. Shamsa alilia huku sasa akimuita binti yake Yolanda, maana ndio hasa alimhurumia. Sasa maeneo ya porini alikuwepo ule ndege wetu ajabu. Kwa mbali alisikia sauti ya mtu analia. Yeye aliweza kusikia sababu si ndege wa ajabu. Aliruka akaanza kuifuata ile sauti inakotokea. Ilimuongoza hadi kwenye paa la nyumba ya mzee Timba Timba. Ndege yule alipotua tu kwenye hilo bati, alisereka hadi chini akadondoka pu. Maana oya, nyumba ni nzito. Nikisema nyumba ni nzito nadhani mnanielewa eh? Nyumba ina mizinduko ya kutosha. Sasa ndege aliitazama hiyo nyumba kwa hasira sana. Sasa msaidizi wa mzee Timba Timba alipomwona yule ndege kaanguka chini, alitaka kumkamata, ila ndege aliinuka huyo akapaa, akaenda kutoa kwenye mti uliokuwa hapo jirani. Yule msaidizi aliingia ndani akamwambia mzee Timba Timba kuwa yule ndege wa ajabu ambaye baadhi ya watu wanamwabudu hapa kijijini amekuja, akaanguka. Nilipotaka kumkamata akaruka. Mzee Timba Timba kwanza alicheka, kisha akasema huyo ndege anapenda kusaidia watu, hivyo kaja sababu kasikia sauti ya yule mama kule ndani. Msaidizi akasema vipi kama ataingia ndani kumtoa? Mzee Timba Timba akasema hawezi, nimeweka zindiko kali sana, hawezi kupita humu ndani, na ndio maana akaanguka. Haniwezi mimi huyo, na akiendelea kusogea tena maeneo haya mpige kombora. Msaidizi akasema sawa. Basi yule msaidizi alitoka nje. Ndege alikaa pale kwenye mti huku sasa anamsikiliza Shamsa alivyokuwa analia, huku akimuita binti yake Yolanda na ndugu zake waje wamsaidie. Baada ya kusikiliza kwa muda mrefu, ndege yule aliruka kwa kasi, huyo akaondoka zake. Sasa upande wa Dar es Salaam, Mr. Kari alienda hotelini akaagiza kinywaji kikali sana. Alipoletewa alianza kunywa huku moyo wake unamuuma sana. Aliyakumbuka tena yale maneno mazito aliyoambiwa na dada yake kwamba Mr. Kari, nakukumbusha tu, Shamsa alibadilisha dini kwa ajili yako, alidiriki kubali kutengwa na ukoo wake sababu ya kuishi na wewe akiwa Mkristo. Leo hii ana mwezi tu tokea afumbe macho yake, tayari umemleta mwanamke mwingine. Umeujeruhi moyo wa binti yako Yolanda. Mr. Kari kila alipokumbuka hayo maneno ndo aligigida pombe kwa hasira mno. Tungi ilipochanganya kichwani, Mr. alitoa simu akampigia Belinda na kumwambia kwa sauti ya kilevi ya kwamba leo Belinda, nimefikiria nimeona nimemkosea sana mke wangu kukuleta hapo nyumbani. Sasa jiandae nakuja kuwachukua.
Nitawapeleka hoteli kisha kesho nitarudisha Dodoma, sawa? Belinda kumjibu kitu, kwa hasira alikata simu. Mr. Kari alimpigia na binti yake Yolanda, ila simu haikupokelewa. Alipiga tena na tena hola. Akaamua kumpigia Sesi. Akasema, Sesi, Yolanda yupo kwako? Sesi akasema, hapana baba, yupo huku, kwani haonekani tena? Mzee akasema aliondoka nyumbani akiwa na hasira na hapokei simu zangu. Sasa alifikiria akasema kama kaondoka kwa hasira basi huenda yupo kaburini kwa mama yake. Ndio sehemu anazopendelea kwenda akiwa na huzuni na hasira. Mr. Kari akasema sawa binti. Basi Kari alilipia bili kisha akatoka hapo akiwa mbwi. Alimkuta Selu anamsubiri nje ya hoteli. Mr. Kari alimuuliza, we Selu, umejuaje nipo hapa bana? Sinikwambia usinifuate. Selu akasema ulipoondoka kwa hasira, mkeo Madam Belinda aliniambia nikufuatilie maana haukuwa sawa. Hivyo nichukua boda nikakufuatilia, umelewa sana boss. Mr. Kari akasema we koma bana, yule sio mke wangu. Mke wangu mimi ni Shamsa. Sawa? Shamsa wangu naye kaniacha peke yangu. Ah, hii dunia. Mr. Kari alianza kuangua kilio hapo kama mtoto mdogo. Selu alimwambia usifanye hivyo bosi, umelewa sana. Hebu ingia kwenye gari nikurudishe nyumbani. Mr. Kari akasema kwamba sitaki, usinirudishe nyumbani. Peleka kwa mke wangu Shamsa. Nikamchukue binti yangu, nimwambia yupo kaburini kwa mama yake. Anamlilia mama yake, peleke huko. Basi Selu akasema sawa bosi. Selu alimpandisha Mr. kwenye gari kisha naye akapanda. Selu alimtumia ujumbe Belinda, maana sasa hivi si ndio chawa wake. Akamwambia kuwa Mr. Kari kalewa sana na akasema nimpeleke makaburini kwa mkewe. Asa nyumbani kwa Mr. Kari, Belinda alikuwa ni mwenye hasira ile mbaya. Baada ya kupigiwa simu na kuambiwa ajiandae waondoke, alisema haiwezekani, humu nimeshafika na siwezi kuondoka hata iweje. Mara uliingia ujumbe kwenye simu yake kutoka kwa Selu uliosema ya kwamba Mr. Kari kalewa sana na akasema nimpeleke makaburini kwa mkewe. Belinda kwa hasira akasema ya kwamba shenzi, kamkumbuka mkewe, ila sijali, ni akili tu za ulevi. Pombe zikimshuka atanikumbuka mimi na hata nifukuze tena, ila napaswa kuongeza dozi. Basi Belinda alichukua ile dawa ya mvuto. Akakumbuka alivyoambiwa na mzee Timbatimba kuwa Mr. Kari anampenda sana mkewe. Hivyo wewe utaishi naye kwa dawa ukiitumia tu. Chochote utakacho atakufanyia. Basi bwana bibi akaenda kuimimina dawa kwenye bath shower, huku sasa akinuia kwa hasira. Yaani hadi anang'ata meno. Akasema ya kwamba we Mr. Kari, naoga hii dawa. Ukiniona tu usahau kuhusu kunifukuza. Usahau kuhusu huyo mkeo na mwanao pia. Na ninataka unioe haraka sana. Yaani ufikirie kunioa mimi niwe mkeo wa ndoa. Alipomaliza alivua nguo akaingia humo kwenye bath shower na kuanza kuoga. Eneo la makaburini alikuwepo Yolanda amekaa chini huku amelaza kichwa chake juu ya kaburi la mama yake. Alikuwa analia mwenyewe. Sasa ule ndege wa ajabu alikuja ghafla kutua kwenye mti uliokuwa karibu na hapo. Akaanza kuimba nyimbo zake. Yolanda alipomsikia yule ndege alimgeukia akasema kwamba rafiki, umekuja tena kunitembelea. Siku ile ulivyokuwa unaimba nyimbo ya huzuni kule Kondoa, sikuelewa ulimaanisha nini, ila sasa ndo nimeelewa. Kumbe uliona nini kinaenda kutokea mbeleni. Ona sasa mwenzio sina mama. Eh? Mamangu amelala hapa. Kwa nini hukuniambia chochote siku ile ikiwa uliona nini kitatokea ndege? Eh? Na una uwezo wa kusema. Aliongea Yolanda huko analia. Cha ajabu yule ndege alitingisha kichwa, yani kuonesha kukataa hicho alichokisema Yolanda. Yule ndege akamwambia Yolanda ya kwamba yupo anaishi. Yolanda alishangaa baada ya kusikia ndege kaongea tena kwa mara pili. Tena akasema neno tata kwamba yupo anaishi. Yolanda aliinuka hapo chini akasema, ha, we ndege umeongea tena naota au hebu sema tena umesemaje? Yule ndege akarudia tena kusema ya kwamba yupo anaishi, njoo. Yolanda akaanza kumfuata ndege kwenye mti. Ndege alipoona Yolanda anakuja, aliruka akapaa. Yolanda alimwambia, nisubiri basi ndege usiondoke. Ndege alirudia tena kusema njoo. Yolanda alianza kumfuata ndege, akatokeza hadi barabarani alipoacha gari yake, huku sasa akiita, we ndege wa ajabu nisubiri nakuja. Ndege aliendelea kuenda huku sasa akiendelea kumwambia Yolanda njoo. Yolanda aliona kwa miguu hawezi kumfikia ndege. Akaingia kwenye gari ili aweze kumfuata bwana.
Anakomwambia njoo ni wapi? Alipotaka tu kuwasha gari, aliona gari ya baba yake hiyo imefika hapo. Alishuka Mr. Kari huku sasa anapepesuka kwa pombe, maana alikuwa mbwi. Yolanda alipomuona baba yake kwenye hali ile, alishuka kwenye gari haraka sana, akamfuata huku anamuita, baba umekuaje? Yolanda alishangaa sana, akasema kwamba baba umelewa sana leo, kwa nini lakini? Mbona hukuwahi kuwa hivi kipindi mama yupo hai? Mzee akajibu, Yolanda mwanangu, acha nilewe tu, maana maisha yangu hayana thamani tena ikiwa mke kipenzi hayupo duniani. Na wewe binti yangu nimekukosea sana bana. Yolanda akasema ndio umekosea, ila kulewa hivi sio suluhu. Kumbuka upo karibu na makazi ya mama hapa. Anakuona jinsi ulivyo na yumba yumba namna hiyo. Basi Mr. Kari aligeukia upande yaliyopo makaburi huku sasa anapepesuka tu kwa pombe. Akasema kwamba mke wangu nisamee kwa kulewa hivi, na hapa leo naenda kumtoa ule shetani niliyemuingiza nyumbani bila kutafakari mara mbili mbili. Pumzika kwa amani mke wangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Kisha alimgeukia binti yake akamwambia, twende nyumbani ukashuhudie jinsi ninavyomtoa yule mwanamke niliyemleta. Twende. Basi Yolanda alimshika mkono baba yake na kumuingiza kwenye gari, kisha alimwambia dereva Selu ampeleke nyumbani. Selu aliwasha gari, safari ikaanza. Wakati wapo njiani, Selu alichukua simu akamtumia ujumbe Belinda. Tukumbukeni Selu kashakuwa chawa maskini. Na uchawi wenyewe kama hajapewa chai yenye dawa huyo labda. Kwa alimtumia ujumbe Belinda, alimwandikia kwamba jiandae namleta bosi huko, akasema anakuja kukufukuza. Sasa Yolanda alibaki anatizama angani ila hakumwona tena yule rafiki yake ndege. Alisema nisamehe sana rafiki yangu ndege, sikuweza kukufuata. Naomba tuje tuonane tena. Sasa Yolanda naye alipanda gari yake akaondoka. Alipokuwa njiani simu yake aliita, kutazama hivi ni mkurugenzi wa kampuni anayofanyia kazi, yani Mr. Jamal, ndio ambako anampigia. Alipokea, Mr. Jamal akamwambia Yolanda, mkurugenzi tena na sio mpenzi. Yolanda alijikuta anatabasamu aliposikia hivyo. Akasema sijajibu proposal yako bado. Mkurugenzi akasema sawa, ila mamangu aliwahi kuniambia kuwa ukimya nao ni jibu, na mara nyingi wewe unasimama kwa jibu la yes. Yolanda akasema acha zako Jamal. Jamal akasema una nafasi leo tuonane jioni. Yolanda akasema sawa. Basi jamaa hakutaka kumaliza maongezi hivyo hivyo, akasema nakupenda. Yolanda hapo hakujibu kitu, aliishia kucheka tu hadi akata simu. Walifika nyumbani wote kwa pamoja. Mr. Kari baada ya kushuka tu kwenye gari alianza kuita huko na huko, akasema kwamba Belinda, wewe Belinda, wewe toka humo ndani ukiwa na virago vyako vyote. Nasema toka kwa nyumba ya mke wangu haraka sana. Vero alitoka nje sasa na shangaa, aliuliza baba, kwa nini unamfukuza mama leo? Mr. Kari akajibu sio yeye peke yake, hadi wewe binti yangu wote ondokeni, rudini Dodoma kwa nyumba yenu. Basi Vero akasema hapana baba, hukuwahi kukaa na mimi tangia nilipokuwa mdogo. Huu ni wakati wangu na mimi kuishi na wewe. Pia nyumba ya Dodoma sio nzuri kama hii. Au ni huyo Yolanda tu ndo anastahili maisha mazuri? Mr. Kari hakujibu. Hakuwa na jibu la kumpa Vero. Kwa hasira Vero alifungua geti kubwa akatoka nje huko analia. Mr. Kari aliendelea kuita akimwambia Belinda ya kwamba anasema toka humo ndani haraka sana. Basi bwana Belinda akatoka huko akiwa kajizatiti, mtoto wa kike. Hana stress wala hofu. Si ana uhakika na mzee Tinga Tinga. Basi bwana binti akatoka. Kwanza Mr. Kari alipomwona tu Belinda alianza kuchanganyikiwa. Hapo hapo aliona kama nyota nyota hivi yani zinazunguka. Maana bibi alishaoga ile dawa yake bwana. Bibi alishajikoki. Yolanda alimsogelea baba yake akamuuliza, vipi, mbona kama upo sawa? Mr. alijibu sijui. Sasa mzee baba alimtazama Belinda akamwambia kwa upole ya kwamba Belinda kipenzi, hebu njoo uniingize ndani, najisikia vibaya. Du! Yolanda alishangaa. Yaani mara hii kashaitwa kipenzi wakati alikuwa anafukuzwa. Belinda alimsogelea Mr. Kari akaambia kwamba si umenifukuza niondoke, si ndio? Bwana mpenzi, wewe utakuwa umesikia vibaya tu.
Hebu niingize ndani nikapumzike, maana kichwa kinaniuma sana. Wewe usinifanye mjinga Mr. Kari. Niliambiwa kuwa unakuja kunifukuza. Haya, acha mimi niende sasa. Msikilizaji, huwezi amini, Mr. Kari alipiga magoti akaikumbatia miguu ya Belinda huku anasema, usiondoke mama. Siwezi bila wewe. Usiniache tafadhali. Hapa ni kwako na hii nyumba ni yako. Yolanda kwa hasira alisonya tu, kisha akaingia ndani huku machozi yanamtoka. Belinda alimsindikiza Yolanda kwa macho huku anatabasamu, moyoni akijisemea kwamba na bado mtoto, mtoto tulia. Tulia ujionee makubwa anakuja. Belinda alimuinua Mr. Kari akaingia naye ndani. Walipofika chumbani, alimuingiza bafuni, akamwogesha na kisha alipanda naye kitandani kumpa dozi. Wakati huo Yolanda alikuwa chumbani kwake huku analia sana. Alijiuliza ni nini hiki kimemkuta babangu? Mbona tumeongea vizuri tu, kufika nyumbani kabadilika. Yolanda alilia sana. Mara uliingia ujumbe kutoka kwa Jamal uliosema na karibia kufika kwenu. Yolanda hapo ndipo alikumbuka kuwa ana mtoko na Jamal. Sasa kwa kuwa ameshaharibiwa mudi, aliona ni bora atoke akapoteze mawazo. Basi haraka aliingia bafuni kuoga. Sasa nje ya nyumba hiyo, Vero baada ya kuondoka ndani kwa hasira, alikuja kukaa nje ya nyumba huku analia. Kilichomuuma Vero ni kuona baba yake anampenda sana Yolanda kiasi kwamba hadi anawafukuza wao na kuwataka warudi Dodoma. Ilikuja gari huku sasa inamulika Vero usoni. Ilipofika hapo nje ya geti lao ilisimama. Vero aliinuka akaanza kuisogelea hiyo gari huku akiwa na miasira. Mwenye gari hiyo alikuwa ni Jamal. Sasa baada ya kufika hapo alifungua mlango wa gari akaanza kushuka. Alikutana na hasira ya Vero. Vero akasema, wewe mkaka, kwa nini unanimulika mita yako? Jamal alifunga mlango vizuri, kisha ndipo alimgeukia Vero wakakutana uso kwa uso. Jamal alimwambia kwamba samahani, nilikuwa nakuja hapa ndio taa na zikakumulika wewe, maana umekaa mbele yangu. Sasa Vero kwanza aliganda kumtazama Jamal usoni jinsi alivyokuwa shombe shombe. We, alimuelewa hapo hapo. Sasa kwa upole kabisa bila jazba akamuuliza kwamba mbona sasa umepaki hapo nje kwetu? Jamal akasema, kumbe hapa ni kwenu. Sikujua. Mimi nijua wewe ni mpita njia tu, maana wanaokaa humu wengi nawajua. Vero akasema okay, anaitwa Veronica Kare. Na wewe nani mwenzangu? Jamal aliposikia hilo jina alikumbuka kuwa alishawahi kusikia kwa Sesi kwa ufupi kuhusu binti na mama yake waliovamia familia ya Mr. Kare. Jamal alisema sawa, nashukuru kufahamu. Kumbe wewe ndio Vero. Vero akasema kwani umewahi kunisikia? Jamal akasema ndio, niliambiwa kuhusu wewe na mama yako. Vipi Yolanda yupo? Vero akasema ha? Ina maana unamjua Yolanda? Jamal akasema ya, ni girlfriend wangu. Kwa hiyo na wewe ni shemeji yangu, nafurahi kukufahamu. Sasa Vero aliposikia hivyo pozi lote lilimwisha. Wakati huo Yolanda naye alitoka ndani, akakuta hapo Jamal na Vero anaongea. Yolanda alimsalimia Jamal, akamsogelea Jamal na kumpiga bonge moja la kisi lile la mdomoni. Yolanda alifanya makusudi ili Vero aone kuwa ana bonge la bwana. Jamal alishangaa maana hajawahi kupewa hilo busu na Yolanda. Vero kwa hasira aliingia zake ndani. Yolanda alimuuliza Jamal kuwa ulikuwa unaongea nini na huyu? Jamal akamwambia Yolanda, hebu subiri kwanza, umepigaje hapa? Hebu nikisi tena. Yolanda alitabasamu kisha alifungua mlango wa gari akaingia kwenye gari. Jamal alihisi kama anaota kupigwa busu na mwanamke anayemviziaga kila siku miaka nenda rudi. Basi bwana, walienda hotelini kupata chakula cha jioni. Rasmi Yolanda akamjibu Jamal, ndiyo nimekubali kuanza safari ya mapenzi na wewe. Baada ya kumaliza kula, Jamal alimuuliza Yolanda, tuchukue chumba tupumzike au nikurudishe nyumbani? Sasa kwa kweli Yolanda hakuwa na hamu ya kurudi nyumbani siku hiyo. Alikubali ofa ya Jamal ya kuchukua room ili wapumzike wote, walau au furahie usiku huo asahau stress za kwao. Sasa asubuhi nyumbani kwa Mr. Kari. Mr. Kari aliamka asubuhi akamkuta Belinda yupo anapanga nguo zake. Alimuuliza kulikoni mpenzi? Belinda akasema naondoka narudi Dodoma na mwanangu. Kwa nini sasa Belinda? Unajua jana nililewa sana, sasa Nadhani hata wewe mwenyewe uliona, Sasa kwa nini bwana uchukue hayo maamuzi? Ina maana kila wewe ukilewa ndio utakuwa na unatufukuza tu. Na kumkumbusha mwanangu kuwa hapa hapa muhusu. Kwa hiyo Lola nani sijui Yolanda hiyo ndio anayestahili kukaa hapa tu, si ndio? Hapana bwana. Unajua hii nyumba ni haki ya watoto wangu wote. Na wewe ndio mama yao bwana, tafadhali bwana usiondoke. Kama hutaki niondoke, thibitisha hilo Mr. Kari. Nioe ili niwe na haki ya kuishi hapa. Kama hunioi basi mimi naondoka na mwanangu. Belinda. Hebu nipe basi muda Belinda. Hilo sio jambo jepesi bwana. Alafu ukizingatia sio muda mrefu nimempoteza mke wangu. Kwani tunafunga ndoa kubwa sio ya kujaza watu bwana, ni ndogo tu. Shida ni nini? Au basi sawa, huo muda ukifika utanifuata Dodoma. Belinda alibeba begi akatoka nje ya chumba. Mr. Kari alimfuata huku sasa anamuita, usiondoke Belinda. Walipofika sebuleni walimkuta Vero naye kashajiandaa, yupo na begi lake. Belinda alimwambia Vero, haya tuondoke mwanangu. Mr. Kari alienda kupiga magoti mbele yao wote wawili. Akasema kwamba Vero, naomba nisamehe mwanangu, nisamehe kwa nilichokuambia jana. Hapa ni kwenu wote. Na mimi ni baba yenu bwana. Basi Vero akajibu ya kwamba baba, mwenzangu ana nguvu. Na hapa sababu mama yake ulimuoa, lakini mimi hata nikikohoa tu naambiwa hapa sio kwenu, ni mtoto wa mchepuko. Hapana baba, imetosha, acha tuondoke. Kari akasema basi mwanangu, basi mimi nitamuoa mama yako. Na nyinyi mtaishi kwa uhuru, sawa? Vero aliuliza kweli baba? Akajibiwa ndio. Vero alienda kumkumbatia baba yake kwa furaha sana. Belinda alichekelea tu kusikia ndoa ipo, akajisemea good. Alikumbuka asubuhi alipoamka tu, alienda kumpanga binti yake ili sasa amsaidie kuomba ndoa ili nao wawe na haki sawa. Alipomaliza kumpanga mtoto, mtoto naye akaenda kuoga ile dawa yake. Ndio maana mambo yamekuwa bulbul. Yaani hao wote ni wachawi tu. Uchawi upo. Unaweza kashangaa kwa nini Selu akubali tu kitu, akubali kuwa chawa wa mchepuko. Anashangaa kwa nini Vero akubali tena kuungana. We, watu wana rogo bwana. Kikubwa tu kwa upande wako wewe unayesikiliza hapa sasa hivi, zidisha maombi, omba ili mtu anapokuja kukanyaga kwako arudi akaseme amekosea njia. So baada ya kulimaliza hilo, Mr. alijiandaa akaenda zake kazini. Belinda alipotoka kumsindikiza Mr. Kari, alimfuata mwanaye chumbani kwake, akamkuta Vero amejilaza kitandani. Alimwambia kwamba good job binti yangu, kazi nzuri sana. Sasa hapa naenda kuolewa na baba yako na kuhakikishia kila kitu kitakuwa chako. Vero kwanza aliinuka kitandani akasema, hongera mama, unapata kila kitu unachotaka japo sina imani na Yolanda. Mama akasema, mimi kwanza nashughulika na ndoa. Ndoa ikipita tu nahamia kwa huyo mtoto. Atakuacha aende asiko kujua wala hata usijali. Basi Vero alimuuliza mama yake, unatumia njia gani kufanikisha yote hayo? Mama akajibu, kwa nini unaniuliza hivyo? Vero akasema, niliwahi kukusikia unaongea na Bikesi kule Dodoma, ila sikuzingatia, niliona tu anihusu, ila kwa sasa naona na mimi anaanza kunihusu. Vero mwanangu, nyamaza kimya. Sijui ulisikia kitu gani, ila unapaswa kunyamaza. Mimi kila ninachofanya ni kwa ajili yako, ili uwe na furaha na baba yako. Mimi sio wa kwanza kufanya, hata mama yake Yolanda alifanya hivi hivi. Ndio maana akaniweka mimi mbali na Mr. Kari miaka yote hiyo. Kwa hiyo mimi sio wa kwanza. Mama unasema kweli? Sasa kwa nini kudanganya? Kuna muda nguvu ya ziada inahitajika ili kuweka vitu sawa. Ukikua utanielewa mwanangu. Hapa sasa hivi unaweza usinielewe, lakini ukikua utanielewa mwanangu. Sawa mama. Mama basi na mimi basi nisaidie niweke vitu ninavyotaka sawa ili niwe na furaha kama wewe. Vero mwanangu, unaongelea nini? Mbona hata sikuelewi? Mama, mimi nimetokea kumpenda mtu ambaye nimemuona jana tu, ni mzuri sana. Yaani anitoke akilini. Belinda kwanza alicheka, kisha akamuuliza mwanae, huyo mtu umemuona wapi wakati hata hujawahi kutoka au tokea tufike Dar? Mama, ni bwana wa Yolanda. Alikuja kumchukua jana usiku, nilimuona na nilisalimiana naye. Hehe. Bwana wa Yolanda makubwa. Haya, Huu mwaka mbona wake? Huyo kashampoteza mama yake. Na hivi karibuni tu anaenda kumpoteza baba yake. Likiisha tutamalizia na huyo bwana wake. Yaani vyote vitakuwa vyako mwanangu. Mama anasema kweli? Kwa nini kudanganye mwanangu? Ndio. Tena hiyo nimeipenda mwanangu. Maana yule mtoto ni ana kiburi. Sasa ngoja tumuone pale utakapompora huyo bwana atakuwaje. Kwa mama ni nitampata Jamali mama. Yaani utampata binti yangu kama nilivyompata baba yako. Mi baba yako nimemweka hapa. Yupo kiganjani. Vero alienda kumkumbatia mama yake huku anafurahi. Sasa upande wa Kondoa kwa mzee Timbatimba, Shamsa akiwa ndani ya chupa alikuwa anatizama yote yanayoendelea nyumbani kwake kupitia kitambaa cheupe alichofungiwa humo ndani. Aliona Belinda jinsi anavyoongea kwamba ndio amemrubuni mmewe. Alisikia mipango yote ya Belinda dhidi ya kumpindua mwanae Yolanda. Yaani aliona na kusikia kila kitu. Shamsa alilia sana. Yaani alihangaika humo ndani ya chupa kurukaruka hadi chupa ikadondoka na mfuniko katoka. Kitendo cha mfuniko kutoka, Shamsa naye aliweza kutoka kwenye ile chupa. Alipotoka tu mle, alirudi kuwa mtu mkubwa kama alivyokuwa awali. Maana alipokuwa kwenye chupa alifanywa kuwa kama mtu kadogo. Shamsa alianza kuita msaada. Mara alisikia sauti ya ndege yule wa ajabu ikiimba. Alipogeuka nyuma alimwona yule ndege kupitia dirishani yupo nje ya nyumba kwenye mti. Shamsa alijaribu kuusogelea mlango ili atoke. Alipogusa tu mlango, ilipiga radi kubwa ikaenda kumtupa chini. Shamsa alienda kudondokea kwenye makolokolo ya huyo mzee Timbatimba. Yule ndege aliona hilo. Aliona hilo lilivyotokea akasema ya kwamba andika. Shamsa alishangaa kusikia ndege kaongea. Kumbuka huyu ni yule ndege wa ajabu mwenye uwezo wa kuongea maneno matatu tu, mfano nakula, siwezi na kadhalika. Hawezi kuongea sentensi nzima. Sasa Shamsa alimtazama yule ndege wa ajabu aliyeongea. Akahisi au labda ni ndege wa yule mganga, maana ni wa ajabu hadi anaongea. Yule ndege akarudia tena kusema andika. Shamsa hakuweza kumuelewa ndege ana maana gani. Aliendelea kuita, nisaidieni jamani, nitoke humu. Lakini sauti yake ilifungwa, haiwezi kutoka nje. Yule ndege alimsihi tena Shamsa kwa kusema andika. Shamsa aliangaza humo ndani ili aone kama anaweza kujisaidia na kitu chochote. Ndipo aliona kwenye hayo makorokoro kulikuwa na makaratasi meupe na mavitu vitu mengi. Sasa kwa kuwa asili ya Shamsa alikuwaga Muislam zamani, alielewa kuwa unaweza kutumia hizo karatasi na wino wa zafarani au wino mwekundu kuandika kama ilivyo kwenye makombe. Basi alisema aha. Hapo sasa ndipo akili yake ilielewa kuwa yule ndege alimaanisha andika. Shamsa haraka alichukua karatasi na ule wino mwekundu akaanza kuandika haraka haraka. Wakati huo huko nje Mzee Timbatimba alikuwa ndio anarudi nyumbani, maana alikuwa katoka. Alipofika amuuliza msaidizi wake, kuna nini? Nimesikia radi nilipokuwa njiani nikaona nirudi haraka. Msaidizi akasema ndio mkuu, hata mwenyewe nimesikia ila sijajua imetokana nini. Basi mganga akasema itakuwa kuna mtu kagusa vitu vyangu ndani, itakuwa ni ule mtu wangu. Basi mzee Timbatimba alishtuka haraka. Alianza kuelekea ndani kwenye hicho chumba alichomfungia Shamsa. Wakati huo Shamsa naye alikuwa anaandika barua yake. Shamsa alisikia michakacho ya miguu ikija huku ikielekea yani upande wa chumbani. Haraka alikunja ile barua akaitupia nje kupitia kwenye lile dirisha. Alimtazama yule ndege kisha akasema kwamba sijui wewe ndege ni nani na umetokea wapi, ila kitendo cha kuweza kuongea umenifanya nikuone wewe ni ndege wa ajabu uliyetumwa na Mungu. Tafadhali naomba nisaidie. Mara mlango ulifunguliwa, akaingia mzee Timbatimba. Alishangaa kumkuta Shamsa yupo karibu na dirisha anamtazama yule ndege. Akauliza kwamba wewe umetokaje kwenye chupa? Umewezaje wewe? Mzee Timbatimba alipotizama dirishani alimwona yule ndege wa maajabu. Haraka alienda kufunga ile dirisha sababu anamjua yule ndege ni ndege wa ajabu na anakuaga na maajabu kweli. Shamsa alilia huku sasa akisema tafadhali we baba nisaidie nitoke humu usinifungie. Mzee Timbatimba alichukua kinyanga chake akakipuliza kisha akamnyoshea Shamsa. Hapo hapo Shamsa alibadilika akarudi kuwa Shamsa kadogo kadogo. Shamsa alilia sana huku sasa akiita msaada, lakini hakuna aliyemsikia. Mzee Timbatimba alimwambia Shamsa kuwa ukitoka tena humu ndio kitakuwa kifo chako. Basi Shamsa alirudishwa kwenye ile chupa, kisha mganga akaifunga na kurudisha pale ilipokuwa. Sasa yule ndege kule nje alitua chini akaiokota na vidole vyake ile barua iliyotupwa na Shamsa, kisha huyo akaruka nayo. Mzee Timba alipomaliza kumfungia Shamsa, alitoka nje akamuuliza yule msaidizi wake ya kwamba nimemkuta yule ndege wa ajabu nyuma kwa dirisha kule. Hujui kama yule ndege ana balaa kubwa na anaabudiwa hapa kijijini? Msaidizi akasema sikumuona mkuu, na hata hivyo hawezi kuingia ndani, ataishia huko huko nje, situmweka dawa. Mganga akasema sawa, kuwa makini. Basi huku Dar es Salaam ilikuwa ni mida ya usiku. Yolanda hairudi zake nyumbani, akawakuta babake Belinda na Vero wapo tu dining room wanakula. Mr. Kairi alipomwona tu binti yake alimuuliza ulikuwa wapi? Sijakuona tokea jana jioni ulivyoondoka. Yolanda alijibu kuwa nilikuwa kwa rafiki yangu. Mzee akajibu sawa, na maongezi na wewe, ukishatulia nataka tuongee. Yolanda akasema baba, niambie tu sasa hivi maana nasikia usingizi, nataka nikapumzike, kesho asubuhi na shift kazini. Mzee akasema okay, nimefikiria nikaona nifunge ndoa na mama yako mdogo hapa Belinda. Yolanda alishtuka sana aliposikia hivyo. Aliuliza ni muda gani umepita tokea umzike mkeo baba? Kweli ni sahihi kwako kuoa sasa hivi? Yolanda, naomba unisikilize. Baba, mimi sina cha kusikiliza baba. Jana uliniahidi tukifika tu nyumbani utamtimua mwanamke wako. Matokeo yake umemkumbatia na leo unasema eti kwamba unataka kumuoa kweli baba? Okay, fanya unachotaka na mimi nachukua vitu vyangu naondoka. Kisha Yolanda aliingia ndani huko analia. Mr. Kari aliinuka akataka kumfuata binti yake, lakini Belinda alimzuia. Akaambia muache bwana, kwa sasa hawezi kukuelewa, ila hasira zake zikiisha atakuelewa. Lakini nisipomzuia ataondoka kweli bwana. Baby, Yolanda sio mtoto mdogo kusema eti atapotea. Mwache, hasira zikiisha mwenyewe atarudi. Mr. Kari baada ya kuambiwa hivyo alikaa chini akaendelea na chai. Mara simu ya Belinda iliita. Belinda alipotazama hivi akaona ni mganga mzee Timba Timba ndio anayempigia. Aliinuka huko akisema kwamba samahani, ni shangazi huyu, acha nikamsikilize. Belinda alitoka nje akapokea ile simu akasema, "Hey babu, hello." Sasa mzee Timba Timba alimuitikia, "Hello Belinda, huku mambo yataharibika bwana. Leo nimemkuta Shamsa ametoka ndani ya chupa na karudi kama alivyokuwa awali." Belinda akasema, "Nini mzee Timba, lakini si umenihakikishia kila kitu kitakuwa sawa?" Mzee Timba akasema, "Ndio, hapa hawezi kutoka, ila ni bora tumalize kabisa kabla hajazua matatizo zaidi." Belinda akasema, "Bado babu, sijafunga ndoa. Sijafunga ndoa na Mr. Kari. Na nataka aone na aumie sana kisha ndo tumpoteze. Eh? Tungoje basi kidogo babu, kama wiki hivi tujipange ukamilishe taratibu za ndoa. Baada hapo mimi nitakuruhusu umalize kazi yako." Timba akasema, "Sawa, usizidi huo muda uliosema, la sivyo itakuwa ni hatari huyo kubaki kuwa hai." Belinda akasema, "Sawa mzee Timba." Sasa Belinda alipomaliza kuongea na simu, alijisemea kuwa inabidi nifunge ndoa na Mr. Kari kabla mambo hajaharibika. Natakiwa kumaliza hili tatizo mapema sana. Sasa kesho yake Yolanda alikuwa na trip ya kuipeleka ndege Dodoma, hivyo alisafiri akaenda Dodoma akiwa na rafiki yake Sese. Walipofika Dodoma, Sese alimuuliza Yolanda kuwa una shida gani? Mbona hujaongea kitu tokea tupo Dar? Yolanda akajibu, acha tu Sese. Sijui maisha anataka kunionyesha nini mimi. Huwezi amini babangu anataka kumuoa yule mwanamke wake. Nini? Wewe ndo kafikia huko? Sese, nisiposani nimevuruga mwenzani, sijui hata nikimbilie kwa nani jamani. Pole rafiki yangu. Cha muhimu hapa kwa sasa usiwaze hayo mambo. Wewe kuwa busy tu na mambo yako. Sio rahisi Sese. Nizoea kuwa na familia yenye upendo, lakini ghafla kila kitu kimebadilika. Najuta hata kwa nini nirudi nchini. Twende zetu basi Kondoa tulipoenda siku ile ili uka refresh mind. Sawa, bora twende. Hata hivyo nimepamisi sana. Basi waliandaliwa gari kisha hao walienda zao Kondoa kule kwenye makumbusho ya michoro ya kale. Walipofika huko walizunguka kutalii. Yolanda alijisikia amani sana alipofika huko. Alijikuta anakumbuka alivyokutanaga na ndege ule wa ajabu kwa mara ya kwanza alipokuwa huko. Alitabasamu alipokumbuka hilo. Sasa mida ya usiku, Sesi na Yolanda walikuwa zao kwenye hema wanapiga tu story zao. Mara ilisikika sauti ya ndege akiimba huko nje. Yolanda aliposikia tu hiyo sauti alijua huenda ni ule rafiki yake ndege kaja kumtembelea tena. Haraka aliinuka akamwambia Sesi ya kwamba nakuja.
Sasa alimuuliza, unaenda wapi usiku huu, uogopi nje? Yolanda akasema, nimesikia sauti nzuri ya ndege, ngoja nikamwone. Sasa akasema, wewe ni kwa kupenda wanyama haya, ngoja mimi nilale zangu. Yolanda alitoka nje, akaangaza huko na huko, na ndipo akamwona yule ndege wa ajabu akiwa juu ya mti. Yolanda alimtazama yule ndege huku anajiuliza ya kwamba we ndege, we ni ndege wa aina gani? Unaongea na pia unasafiri, kuna muda nakuona da, kuna muda nakuona huko Kondoa. We ni ndege aina gani? Yolanda aliuliza, ila ndege hakumpatia majibu yote. Yule ndege aliruka akaanza kuja aliposimama Yolanda. Alipomfikia tu karibu, alidondosha ile barua ambayo kaitoa kule kwa Shamsa. Kisha ndege aliruka. Yolanda alibaki anashangaa tu. Alikumbuka kwa mara ya kwanza aliota ndoto kuna ndege kaja kamletea karatasi, lakini kabla hajaisoma Yolanda alishtuka usingizini. Sasa ile ndoto aliona kama leo hii imejirudia, ikiwa kiuhalisia ni sio ndoto. Yolanda alijikuta anaanza kutetemeka huku anajiuliza kwamba hii ni nini. Yolanda aliogopa kuiokota ile barua, akageuka ili akimbie, lakini alipogeuka nyuma yake alimuona mlinzi wa eneo hilo akiwa anakuja kwake. Mlinzi alipofika alimuuliza Yolanda kwamba una shida yoyote madam, nimekuona nikiwa mbali nikaona nije nikusikilize. Yolanda alinyoshia tu mkono ile barua huku sasa anamuuliza yule mlinzi, unaona pale chini kuna nini? Mlinzi alitazama akasema, ndio, unaona karatasi nyeupe iliyokunjwa. Yolanda akasema, kuna ndege huwa namuonaga. Niliwahi kumuona hapa kwa mara ya kwanza na kisha nikamuona tena da. Na leo kaja kunitupia barua, naogopa sana. Mlinzi akasema, ulishawahi kumsikia akiongea? Yolanda akasema, ndio, aliwahi kuongea neno hadi nikashangaa. Mlinzi akasema, wow, hongera sana, huyo ni ndege wa ajabu ambaye vijiji vyote vya hapa Kondoa hutamani kukutana naye. Kama ulimuona hapa na baadaye kakufuata da, basi ujue amekupenda sana na huenda kuna kitu kakiona kwako hivyo anataka kusaidia. Yolanda akasema, unamaanisha nini kusema anataka kunisaidia? Mbona mimi sina tatizo lolote? Mlinzi akasema, huwezi jua dada, pengine ni mambo yaliyopo nyuma ambayo kwa macho ya kawaida huwezi kuyaona. Ila amini kwamba kufuatwa na huyo ndege ni bahati kubwa sana. Anaitwa ndege wa ajabu. Kama akakutumia barua iokote uisome, huenda ina kitu muhimu. Yolanda baada ya kusikia hayo alipata ujasiri. Akasema, we ndege wa ajabu, unataka kunipa ujumbe gani? Au hii ndio barua niliyoota unanipa siku ile? Basi taratibu Yolanda aliisogelea barua akaiokota. Baada ya hapo alimwaga ule mlinzi kisha akaingia kwenye hema. Alimkuta Sesi ameshalala zake. Yolanda alianza kujiuliza, nifungue au nisifungue? Moyo ulimsukuma ukamwambia ifungue. Ushaambiwa huyo ni ndege wa ajabu aliyetokea kukupenda. Basi taratibu Yolanda alianza kuikunjua ile barua na kuanza kuisoma. Barua hiyo ilikuwa imeandikwa kwa wino wa zafarani, japo haikuandikwa vizuri sana, ila baadhi ya maneno yalisomeka hivi: Ewe ndege unayeongea, naomba tafadhali peleka salamu, nenda kamwambie mwanangu mimi nipo hai, aje kuniokoa mama yake, sababu hakuna mwingine wa kuniokoa zaidi yake. Mwambie nipo huku kwa mga. Barua iliishia hapo, kwa maana haikumaliziwa kuandikwa, ila ndio tu kwa mga, yani MG. Yolanda alishtuka sana baada ya kusoma. Aliita mama, aliita kwa mshangao mkubwa sana. Japo barua haikuandikwa vizuri kwa mpangilio, ila kwa kutazama tu mwandiko wa baadhi ya herufi, Yolanda alijua huu ni mwandiko wa mama yake kweli. Alitoka tena nje usiku huo huo huku akiita, ndege, ndege tafadhali njoo niambie mamangu yupo wapi, njoo niambie umetoa wapi barua, njoo ndege nakuomba. Yolanda alikuwa anapiga hao makelele huku anakimbia kumtafuta ule ndege wa ajabu ambaye hata hajui ameenda wapi. Kelele za Yolanda ziliwaamsha watalii wengine waliokuwa wamepumzika kwenye mahema yao, akiwemo rafiki yake Sese. Wote wakatoka nje kujua kuna nini. Walinzi wa eneo hilo walimkimbilia Yolanda wakamshika, maana alikuwa anaelekea porini huku akimuita ndege. Yolanda alisema, niacheni kamuokoe mama yangu, ndege tafadhali njoo nipeleke alipo mama yangu. Aliongea Yolanda huku analia sana. Sesi alipofika alikuta rafiki yake ameshikwa mikono kwa nguvu na walinzi. Akamwambia, mwacheni huyo, nipo naye. Yolanda alipomuona Sesi alimkumbatia huku analia. Yolanda akasema, Sesi, mama yangu yupo hai, kaniandikia barua hii. Sesi akasema, sawa, ila hapa tupo nje, watu wote wameamka wanatuangalia sie, twende tukaongelee kwenye hema letu Yolanda. Yolanda akasema, Sesi, ndege analetea barua hii hapa, soma na wewe uone. Sesi akasema, twende ndani kwanza Yolanda, tusizue taharuki hapa eh. Mwisho siku tutaitiwa wachungaji bure hapa kuanza kuombea.
Inuka bwana. Basi Sesi alimshika rafiki yake, kisha hao wakarudi kwenye hema lao. Walipofika tu Yolanda alimpa ile barua Sesi aisome. Sesi alichukua ile barua akaitazama, lakini cha ajabu yeye hakuona chochote. Ilikuwa ni barua nyeupe haina maandishi yoyote. Sesi akasema, Yolanda, hebu naomba basi uachane na haya vitu kwenye ndoto. Mara umote ndege, sijui kakuletea barua, mara sijui nini, hebu acha basi utakuwa chizi. Yolanda akasema, Sesi, kwani wewe huoni kwa mamangu kaniandikia ujumbe hapo kwa yupo hai, soma. Sesi akasema, ni mawazo yako tu Yolanda. Hii karatasi hapa ni nyeupe, haina maandishi yoyote yale. Sema tu kwa kuwa unawaza sana kuhusu ndege ndio maana. Yolanda alichukua ile barua, akarudia kusoma, akakuta maandishi yapo na ni yale yale aliyosoma mwanzo. Kwa mshangao mkubwa alimuuliza Sesi ya kwamba ina maana huoni kilichoandikwa hapa? Si unaona maandishi hapa? Sesi alirudia tena kuangalia barua, lakini hakuona chochote. Yolanda alihisi kuchoka kabisa. Sasa asubuhi Yolanda na Sesi walifika uwanja wa ndege kwa ajili ya kujiandaa na safari. Kabla ya safari, Yolanda alitoa ile barua akajaribu kuwapelekea baadhi ya watu wawili, yani wawili watatu waliopo hapo airport, ili aone kama wataona kitu au wataona. Cha ajabu ni kila mtu, yani kila mtu alimpelekea aliona karatasi ile nyeupe, haina maandishi yote. Ina maana ni yeye peke yake ndo anayeona kilichoandikwa hapo. Yolanda alishindwa kuelewa kwa nini ipo hivyo. Basi bwana, muda wa safari ulipofika, walirusha ndege salama hadi wakafika Dar. Waliposhuka tu kwenye ndege, mhudumu mmoja wapo alienda kumpa Yolanda maua na kibox kidogo cha zawadi. Yolanda aliuliza ya kwamba hii imetoka wapi? Mhudumu alimwambia fungua box utajua. Kisha aliondoka zake kwa sasa tabasamu. Sesi alimtania Yolanda akamwambia, haya, huu ni muda wa mahaba, sio tena kuwaza vindege ndege, haya bye bye. Sesi naye alitangulia akaondoka zake huku anacheka tu. Ni wazi alikuwa anajua kitu. Yolanda alibaki ananusa ile maua, maana alikuwa na harufu nzuri sana. Alifungua na kile kiboksi akakuta ujumbe ulioandikwa kwamba nakusubiri ofisini kwangu dia. Yolanda hapo alitabasamu kwa maana alijua huyo si mwingine ni mkurugenzi Mr. Jamal ambaye ni mpenzi wake. Yolanda aliongoza njia hadi ofisini kwa mkurugenzi huku akiwa akashika ile maua. Alipofungua mlango tu kuingia ndani ya hiyo ofisi, alikutana mapambo mazuri yaliyomwagikia kutoka juu, alafu ilipofika chini vimaneno viliandikika ya kwamba welcome pilot Yolanda. Ofisi ilikuwa imepambwa vizuri, yani kimaba zaidi. Yolanda akasema, Jamal, umefanya nini hiki nzuri jamani? Du, sasa upo wapi mbona sikuoni? Mara alisikia sauti kutokea nyuma yake ikisema, nipo hapa, geuka unione. Yolanda alipogeuka nyuma, alimkuta Jamali akiwa amepiga magoti na mkononi ameshika pete nzuri. Yolanda hakutaka kuamini, akasema hiki ni nini? Jamali aliushika mkono wa Yolanda huku anamwangalia usoni, aliubusu na kisha akamuuliza kwamba Yolanda, naomba ridhaa yako. Yolanda akasema huwezi kuwa serious Jamali. Jamali akasema ya kwamba ninamaanisha Yolanda. Yolanda alihisi kuishiwa pawa, maana hakujua hata aseme nini. Alinyamaza huku chozi likimdondoka. Jamali alimvisha ile pete bibie kisha akauchumu ule mkono tena. Baada ya hapo ndipo alinuka. Yolanda alimuuliza Jamali kuwa ndio kwanza tumeanza uhusiano, kwa nini umefikiria hili mapema sana? Jamali kwanza itabasamu kisha akasema kwamba ni kweli tumeanza mahusiano muda mfupi, ila mimi na wewe tunajuana tokea tupo mashuleni. Na kuamini na naamini moyo wangu utakuwa mahali salama ukiwa kwako. Jamal, natamani sana kuanzisha familia yako sasa, lakini na mengi sana yananitatiza. Siwezi kutulia dini atatue. Najua Yolanda. Naomba ujue sababu kubwa iliyonifanya nifikirie uamuzi huu ni wewe hapo Yolanda. Najua una huzuni tokea umpoteze mama yako. Haupo sawa. Na pia unapambana vita peke yako. Na kuelewa sana, na ndio maana nimetaka kuwa karibu yako zaidi kipindi hiki, ili niwe ngao yako pindi wapo vitani na kukutana na mishale mingi. Basi mimi nikukinge kama mmeo. Jamali, vita yangu ni ya kifamilia, hutaiweza, ni jukumu langu kuikabili. Nitaiweza Yolanda, sababu nakupenda na nakuhurumia sana. Yolanda alijikuta anamlalia Jamali kifuani huku sasa anasema asante kwa kunielewa Jamali. Sasa aliniambia kuwa haukuwa sawa huko mlikwenda. Niambie nini shida? Kwani uliongea na Sesi? Ya, niliongea naye na najua kila kitu, ila nilimwambia sikwambie. Basi Yolanda alitoa barua akampatia Jamali aisome. Jamali alifungua ila hakuona chochote. Nini hiki baby? Na wewe huoni kitu Jamal? Sioni chochote.
Hii ni barua niliyopewa jana na ndege wa ajabu. Nikitazama naona kuna ujumbe ambao mama yangu kaniandikia kwa mwandiko wake kabisa. Cha ajabu watu wengine hamuoni. Yolanda, kwani wewe unaona maandishi hapa? Ndiyo. Nilipewa barua na ndege wa ajabu huko Kondoa. Jamal, mimi naiamini barua. Nahisi mama yangu yupo hai. Naomba nielewe, mimi sio kichaa. Jamali alishtushwa sana na hizo taarifa alizopewa. Kwanza alimkalisha Yolanda kwenye kiti kisha akamuuliza kwamba hebu niambie kila kitu sababu sikuelewi na hata mtu yoyote hawezi kukuelewa Yolanda kusema hii ni barua na ikiwa haina maandishi. Na kwa nini useme mama yako yupo hai? Siku ya kwanza nilipowasili nyumbani kutokea nje ya nchi, niliota ndege amekuja kwenye dirisha langu na akaniachia barua. Sasa niliokota, ila kabla sijasoma nilishtuka na ndoto ikawa imeishia hapo. Ilipita kama wiki hivi, tulienda Dodoma na Sesi. Kufika huko tukaenda kutalii kwenye michoro ya kale Kondoa. Huwezi amini Jamal, usiku nilikuwa nimelala, nilimsikia tena yule ndege niliyemuota anaimba. Niliamka usingizini nikatoka nje, nikamkuta kweli ndege yule ambaye nilimuota yupo anaimba. Yolanda, una uhakika ulikuwa macho na sio ndotoni tena? Mimi na uhakika kabisa Jamal. Niliamka nikamwamsha mpaka anisesi, lakini hakuamka, nikamwacha kalala. Mimi nikatoka nje kumuona huyo ndege. Tena ni ndege wa ajabu, anaweza kuongea kabisa. Hapo Jamal kwanza aliguna. Yolanda hakuishia hapo, aliendelea kumsimulia Jamal. Siku moja nilienda kuzuru kaburi la mama. Yule ndege alinifuata tena huko huko. Na siku ile alikuwa ananiita njoo njoo. Asa akili yangu ilinituma mimi nimfuate, maana ni ndege mzuri sana wa kuvutia, lakini kabla sijamfuata babangu alikuja kunifuata, hivyo akaishia hapo. Asa jana baada ya kufika Dodoma, mimi na Sesi tuende tena kule kutalii. Mida usiku nilimsikia tena yule ndege, na hadi Sesi alimsikia. Nikatoka nje kumuona, ndipo akanidondoshia barua. Kwa kweli niliogopa kuiokota. Kuna mlinzi mmoja pale kwenye makumbusho alikuja akaniambia yule ni ndege wa ajabu, huwa anamsaidia mtu akimtunuku. Hivyo huenda na mimi kuna kitu kakiona ndio anataka kunisaidia. Basi ndio nikokote barua. Ndege wa ajabu? Yolanda, sijui kusikia hiki kitu. Hebu nisomee barua imeandikwaje, maana wewe ndio unaona kilichoandikwa. Imeandikwa ya kwamba ewe ndege, naomba tafadhali peleka salamu ukamwambie mwanangu mimi nipo hai, aje kuniokoa mama yake, sababu hakuna mwingine wa kuniokoa zaidi yake. Mwambie nipo huku kwa mga. Jamali, ndivyo barua ilivyosema, lakini naona imeishia hapo. Na hakuna kuniamini sababu watu hawaoni kitu. Yaani inaonekana kama nimechanganyikiwa. Tafadhali naomba unisaidie mpenzi. Basi Yolanda, usilie. Mimi nimekuamini. Inaonekana kuna kitu kweli umekisoma hapo. Na kuamini kuwa upo timamu na una akili zako zote, na si kwamba umechanganyikiwa. Asante kwa kuniamini Jamal. Maana wengine wanaona kama mimi na mapepo au maluelue ya kumwaza mamangu. Nifanyeje sasa Jamali? Huu ni mwandiko wa mamangu kabisa. Yaani naujua vizuri ni yeye tu kauandika. Anyway, tutajua tu kama ni kweli mama yupo hai au la. Inabidi hapo ukamuelezee baba hili jambo, ajue kuwa kuna kitu hakiko sawa. Yeye atatusaidia kujua tutaitatua vipi. Babangu kaniuzi sana kwa kutaka kumuoa yule mwanamke. Sitaki hata kumuona. Hii ni issue inayomhusu mama yako ambaye yeye alikuwa ni mkewe. Hivyo usiogope kumwambia ulichokisoma hapo. Na pia ni mkubwa, atatusaidia kujua ukweli wa hii barua. Haya, twende. Sawa. Basi walienda eneo la parking wakapanda gari, kisha hao wakaanza kuelekea nyumbani. Sasa nyumbani kwa Mr. Kari, siku hiyo bwana, mida ya jioni, Veronica alikuwa na shida na mama yake, hivyo alimfuata chumbani kwake. Alipofika huko aliingia bila hata ya hodi, maana alijua baba yake bado hajarudi kazini. Hakumkuta mama yake eneo la hapo chumbani, ila alisikia sauti ya mama yake kutokea bafuni, sauti iliyosema kwa kunong'ona ya kwamba naoga dawa hii, nataka Mr. Kari anioe haraka sana, yaani akirudi tu anione mpya tena nang'ara, yaani atamani kunioa haraka sana, zaidi ya sana. Hey, Vero alibaki kadua baada ya kusikia hivyo. Alikuwa anasikia tu hayo mambo ya kunyunyuzia, ila sasa anashuhudia live kwa mama yake. Vero alitaka kutoka, ila alisikia mama yake anatoka bafuni. Vero haraka alienda kujificha nyuma ya pazia kwanza. Belinda alitoka bafuni, akafungua pochi yake, akaweka kitu, kisha alienda chumba cha kubadilisha akavaa. Vero alitazama ile pochi ya mama yake, akajua bila shaka mama yake kaweka dawa aliokuwa anainuia huko bafuni. Sasa Vero taratibu kwa kunyata alifungua mlango ili atoke.
Belinda alisikia mlango unafunguliwa, akauliza kwamba nani wewe? Nipo huko navaa. Vero akasema ni mimi mama, nitakuja baadaye tuongee, vaa kwanza. Mama akasema haya. Vero alirudi chumbani kwake huku akiwa na maswali mengi sana juu ya kile alichokisikia ambacho mama yake alikuwa anakinuia mle chumbani. Sasa akajiuliza, kumbe ndio maana baba akirudigi tu nyumbani huwa anamsikiliza sana mama. Kumbe ni kwa ajili ya dawa eh. Aha, itakuwa ndio ile niliyoona anaiweka kwenye pochi. Maya Vero alisikia sauti ya geti kufunguliwa. Alisogea usawa wa dirisha kuchungulia ili ajue ni nani aliyekuja. Aliona kuna gari inaingia hapo kwao, na alikumbuka ni gari ile ya Jamal aliyoiona siku ile alipokuwa kakaa kule nje. Kwa shauku akasema, wow, Jamal amekuja tena. Mwili ulimsisimka Vero, maana anampendaga Jamali hatari. Baada ya gari kupaki, aliwaona wameshuka hapo Jamali na Yolanda. Vero alijikuta tu anasonya alipoona wapo kimaba. Yolanda na Jamal walipofika hapo nyumbani, Yolanda aliangaza hapo nje huku sasa akisema, baba bado hajarudi, gari yake haipo hapa. Jamal akasema sawa, tumsubiri. Sasa muda huo huo geti lilifunguliwa tena na akaingia Mr. Kari. Mr. Kari alishuka kwenye gari akawasogelea kina Yolanda. Basi mzee akauliza, "Hey, vipi hamjambo?" Hatujambo mzee, heshima yako. Hey, binti yangu vipi? Serious maisha sasa eh? Bila shaka tunaweza kuongea vizuri, si ndio? Baba ni rafiki yangu anaitwa Jamal. Ndio kanileta nyumbani. Nilisema nitaondoka hapa sababu sikubaliani na ndoa yako baba. Hivyo sidhani nimerudi hapa. Nipo hapa, kuna kitu nataka nikushirikishe, ni muhimu sana. Sawa, hamna shida. Tuingie ndani sasa tukaongee. Mr. Kari alipoona Jamali naye anaingia ndani, alimgeukia akamwambia kwamba wewe kijana, naomba niongee na binti yangu mwenyewe kwanza, hivyo nisubiri hapa. Yolanda alijibu baba ni. Kabla ya kuimaliza sentensi yake, Jamali aliingilia akasema, usijali Yolanda, mimi nitabaki hapa nje kwenye bustani, nenda mwambie babako kila kitu. Yolanda aliitikia sawa, japo kishingo upande. Basi Yolanda aliongozana na Mr. Kari kuingia ndani. Jamali alisogea zake sehemu ya bustanini ambako kulikuwa na bembea, akakaa hapo. Sasa Vero kule ndani alikuwa anaona yote hayo yanayojiri huko nje kupitia dirishani. Alipoona Jamali kabaki nje peke yake, aliona huu sasa ndio wakati wake wa kuongea na huyu Jamali. Basi bwana, kuruka kara huyo akatoka chumbani. Ila alikumbuka kitu alichokigundua leo kule kwa mama yake, akajisemea kwamba au na mimi nichukue ile dawa nioge kwanza ndio Jamali akanione. Vero haraka sana alienda kugonga chumbani kwa mama yake. Belinda alifungua mlango huko anamuuliza kwamba vipi wewe una shida gani? Vero akasema mama, baba amerudi, yupo na Yolanda sebuleni. Belinda akasema huyo si aliondoka na wanaongea nini hao kwanza? Hebu ngoja niende. Belinda alielekea sebuleni. Vero ndipo alipata upenyo wa kuingia chumbani kwa mama yake, akaenda kufungua ile pochi ambayo aliona mama yake anaweka kitu alipotoka bafuni. Alikuta kuna mfuko mdogo ambao ndani yake una unga brown. Vero alichukua huku akisema ya kwamba huyu ndio aliokuwa anaongea mama huku anaunuizia sasubiri. Vero alichota unga wa kumtosha, kisha alirudisha vitu kama vilivyokuwa, kisha huyo akarudi chumbani kwake. Kufika huko aliingia bafuni akaanza kuumwaga ule unga kwenye bath, huku sasa ananuia anavyotaka kama alivyokuwa anamsikia mama yake. Akasema, mimi Veronica nanuia nikioga tu ya maji, Jamali atakaponiona anipende na anitongoze, asahau kabisa kuhusu Yolanda. Baada ya hapo bibie alisaura nguo huyo akadumbukia fasta fasta. Sasa hii dawa alipewa Belinda ili mwanaume mmoja tu anapomuona basi ampende adate naye. Mwanaume mwenyewe ni Mr. Kari. Sasa vipi kama Mr. Kari akishamuona binti yake naye kaoga hiyo dawa akashawishika, itakuwaje? Binti na mama wote wameoga dawa. Dawa hii ni maalum kwa kuweza kumpumbaza Mr. Kari asikie chochote atakachoambiwa na hata avutiwe pale anapomwona Belinda. Sasa mtoto Vero kaioga na yeye, je, itafanya kazi kwa Jamal? Na je, Yolanda atafanikiwa kumweleza baba yake ukweli kuhusu barua ambayo ameletewa na ndege? Na kama akifanikiwa kumweleza ukweli baba yake kwamba mama yake yupo hai na Belinda akaisikia hiyo taarifa, unadhani ni nini kitafata kwa Yolanda ama kwa Mr. Kari?
Yolanda atabaki salama baada ya kujua kwamba mama yake yupo hai ama itakuwaje? Sasa hapa tuna vita mbili msikilizaji, ambayo tutakwenda kuifahamu sehemu ya ngapi? Ya nne. Je, baada ya Vero naye kuyoga dawa akijua itafanya kazi kwa Jamal, ni kweli itafanya kazi kwa Jamal ama Mr. Kare atajikuta tena anatoka na mtoto wake? Yolanda baada ya kufanikiwa kumweleza baba, kipi kitakachotokea kwa Belinda atakaposikia taarifa ya Yolanda kumweleza baba kwamba mama yupo mzima? We huu moto wako tia mbali, tukutane sehemu inayofuata. God be with you till we meet again. Bye bye.